Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Niko na DOMINIC SALAMBA. Endelea kuwezeka nyumba yako kupitia mabati mazuri kutoka kampuni bora ya Kitanzania, kampuni ya mabati bora TZ. Tunapiga story, lakini kubwa zaidi wakati huu tunakwenda kuzungumza juu ya Fiston Kalala Mayele. Rasmi ni mchezaji wa Pyramids kutoka Misri. Ameachana na Yanga Afrika kwa makubaliano mazuri. Yanga wamemuuza, wamepata fedha, Pyramids wao wamepata mchezaji. Lakini tukio la kushangaza wengi ni Fiston Kalala Mayele wakati anaaga, wanachama, mashabiki na wote ambao walikuwa wanamfuatilia akiwepo Yanga Afrika. Ameonekana kwa kutumia hisia nyingi sana wakati anayaga klabu hiyo ya Yanga, machozi mpaka yanamdondoka, na hata kama ukifuatilia kile ambacho alikuwa anakizungumza, unaona huyu mtu bwana anamaanisha, anazungumza kwa hisia, mahaba yamepitiliza. DOMINIC SALAMBA, wewe ni muumini wa soka la Tanzania, wachezaji wa Kitanzania. Tumepata kuona wachezaji wengi sana wanaondoka katika ardhi ya Tanzania, lakini wakiaga inakuwa tu ile kawaida, labda ameandika kwenye peji zake, labda asanteni Simba kwa kipindi kilichokuwa na vitu kama hivyo, asanteni Yanga vitu kama hivyo, asanteni Azam, wachezaji wanaondoka hivyo. Kwa Fiston Kalala Mayele imekuwa kama tofauti sana hivi, ameaga kwa hisia kubwa sana, machozi mpaka yanamiminika. Waswahili wanasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Wewe baada ya kuona ile clip na kuona ile video, nini hasa ambacho umejijengea kichwani kwako kutafsiri kimichezo michezo zaidi?
Kwanza nafikiri inakwenda kutoa taswira nyingi, lakini taswira kubwa ya kwanza ni kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo alikuwa ameweza kutengeneza bondi na klabu. Unaweza kuona kwamba yale ambayo alikuwa anayafanya kwenye kiwanja, lile jasho ambalo lilikuwa linabubujika, lilikuwa linabubujika kwa maana ya kupigania keria yake, lakini pia ilikuwa linabubujika kwa maana ya kuipambania klabu ambayo ilikuwa ipo kwenye moyo wake, kwa sababu kweli wachezaji wanasajiliwa kuja kwenye timu na baadaye wanauzwa kwenda sehemu nyingine, ni biashara.
Ndio.
Wachezaji wanakuwa hawana makao ya kudumu kwenye klabu moja, wanapita klabu nyingi mpaka kufikia mwisho wa keria zao, lakini kuna maeneo ambayo wakifika huwaga wanatua mioyo yao na kusema hapa ndio nyumbani, hata kama ikitokea siku pengine nimekwenda huko mbali, nitakwenda kurudi hapa, ndiko nimepachagua.
Yes.
Na hiyo kitu huwaga inakuwa inatokea automatically kutokana na mazingira ambayo anakuwa anakutana nayo mchezaji katika eneo husika. Ametokea Kongo ambako ndo nyumbani kwao, alicheza, lakini hata alivyoaga pale haikuwa kama alivyoaga kwenye siku ya jana, kwa maana akiwaaga wana Yanga na wanaaga kwa namna ile, kwa sababu wakati anaondoka anafikiria vitu vingi ambavyo pengine anavikumbuka akiwa Yanga, anafikiria sapoti ya mashabiki katika nyakati nzuri na nyakati ngumu ambazo alikuwa anakutana nazo, akifikiria muda ambao walikuwa wanafurahi pamoja, akifikiria mafanikio ambayo ameweza kuyapata, lakini kubwa akifikiria utu na mapenzi ambayo wanayo Watanzania na ukarimu mkubwa tulionao, ndio unamfanya wakati mwingine kuwa na wakati mgumu na pengine mpaka kufikia hatua ya kukosa furaha na hata kutamani kulia, kwa sababu anaamini kwamba anakwenda kuachana na marafiki zake ambao leo hii tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele, ni wao ndo waliomtengeneza.
Ndio.
Leo hii anatetema, imekuwa ni staili maarufu barani Afrika, ni kwa sababu wanayanga waliipokea. Kama angetetema wanayanga wasingeipokea, maana yake leo isingekuwa staili pendwa, lakini waliipokea ikatapakaa maeneo mbalimbali mpaka kwenye vikao rasmi vya serikali, mabunge na maeneo mengine, ni kwa sababu tayari watu waliamua kumpokea.
Yes.
Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo hayawezi kutokea kwa kila mtu. Unaona, sababu Yanga wampita watu wengi sana na wengine walikuwa wana rekodi kubwa kuliko za kwake. Kuna watu katika misimu miwili walifunga magoli 20 plus, lakini bado hawakuweza kupata hii thamani ambayo yeye ameweza kuipata. Kwa hiyo ni zaidi ya mafanikio aliyopatia Yanga, isipokuwa ni mapenzi ambayo wanayanga walikuwa nayo dhidi yake, mapenzi ambayo yalipitiliza na yeye yakamfikia, yakamshiba. Ndio maana leo hii inakuwa ni ngumu kuweza kuondoka. Kwa hiyo maana yake wakati mwingine timu hizi ni zaidi ya mpira, tengeneza mazingira ya ukaribu, tengeneza kuwa ni familia yako. Kwa hiyo Mayele ameondoka nyumbani kwake, ameondoka nyumbani kwao ambako siku nyingine tena aanze kwenda kurejea kwa hamu nyingine.
Ndio, miaka 29 Mayele mwaka huu anaachana na Yanga, alijiunga na Yanga akiwa na miaka 27. Miaka 29 kwa mchezaji unaweza kusema kwamba hana muda mrefu sana uliobakia kwenye soka. Anakwenda Misri. Soka la Misri unalifahamu, soka la Tanzania pia unalifahamu. Atakwenda kupata nafasi kwa jinsi ambavyo tukitazama ligi yao Misri na aina ya wachezaji ambao wanawatumia.
Nafikiri hiyo ni changamoto kwa sababu kwanza hata leo nimeanza kufuatilia baadhi ya wadadisi, baadhi ya wadau mbalimbali kutokea Egypt, kutokea Algeria, kutokea Morocco. Imekuwa ni kama ni surprise kuweza kuona mchezaji anatokea Tanzania ambaye alikuwa ni top scorer kuingia kwenye ligi yao. Ujue, to be honest, hawa wenzetu wa Afrika Kaskazini wana kaubaguzi fulani ambako wanako, hasa kwa sisi wenzao ambao sisi tunaamini ni Waafrika wenzetu, lakini wao wanaamini pengine wakati mwingine hawakustahili kuwa na sisi. Si mara moja, si mara mbili tumekuwa tukisikia kauli hata kipindi kile cha kombe la dunia uliona Morocco wakizungumza.
Yes. Kombe la dunia wana Morocco wakasema oh, sio Afrika.
Hiyo ni tabia ambayo zile nchi wanazo. Yaani ukienda Tunisia, Morocco, Algeria na Egypt wana hizo tabia, yani bado hawaamini kwamba hawajakubali.
Ndio.
Wakati ukiangalia kwenye ramani ni sisi ndugu zetu, lile bara limekaa pale, wao ni Waafrika, lakini kwa rangi yao, kwa mazingira yao, ile hali ya hewa yao, kwa uchumi wao, wanaamini kama vile itakiwa waweze kuwa somewhere else. Kwa hiyo hata ile hali ya kuweza kurecognize hizi talent mbalimbali, mimi nakwambia hata Luis Miquissone kushindwa kule Ahly si kwa sababu tu ya mpira, lakini nataka nikwambie hata haya mambo ya rangi na eneo yanachangia. Huyu Percy Tau leo tunamuona pale Ahly anafanya vizuri, kapitia changamoto ngumu sana, alidhihakiwa sana, alidhihakiwa hata na magwiji wa soka wa Egypt wakilalamika wa timu ya Ahly, kwa mchezaji gani hiyo, gharama ni kubwa, yaani walimdhihaki sana. Lakini baadaye Mungu akamsaidia akaweza kuwa stable, leo hii ndio amekuwa ni shujaa kwenye timu yao. Kwa hiyo ni watu ambao kwanza hawaamini kama kuna mtu kutoka kwenye ukanda wetu anaweza kwenda kucheza kwao. Na ikitokea si kwamba wanakuchukua kwa mapenzi walionao dhidi yako, isipokuwa tu kwa ile huduma ambayo uende ukawapatie, lakini wanakuwa hawana kitu kingine. Yaani sahau kuhusu mapenzi, sahau kuhusu kama mioyoni mwao, kafanye kazi sababu tunakulipa gharama kubwa, then utaondoka. Ndio maana nakwambia hata leo hii ukiangalia hata wale kina Diang pale Ali wanafanya vitu vikubwa, lakini hawaimbwi.
Ndio.
Si kwa sababu ya uwezo ulionao, rangi. Kwa hiyo bado tuna hiyo changamoto. Kwa hiyo kwenda kwenye ligi kama hiyo, Mayele atakuwa na kazi ya ziada.
Ndio.
Kwanza tu mashabiki kuweza kumkubali kwa ligi aliyotokea ya Tanzania, lakini bado ndio mwenzetu sisi huku. Hiyo ni changamoto namba moja. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa hawaamini katika sisi huku, hawaamini. Kwa hiyo itakuwa si kitu rahisi kuweza kuingia kwenye mioyo kuanzia technical bench kwenda kwa mashabiki na kuweza kuprove. Na wakati mwingine hawa wachezaji wanakuwa wanataka sana support ya mashabiki, ndio silaha kubwa sana, hasa kwenye hizi nafasi ambazo ukifunga watu washangilia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hatakuwa na kazi rahisi, hatakuwa na kazi ngumu sana. Ndio maana sikushangaa kuweza kuona hata wakina Chama, wakina Moro, wakina Kisinda wakishindwa kufikia yale ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia baada ya kwenda kwenye hizo nchi. Ni nchi ngumu kwenda kucheza vizuri na kung'ara, lakini kwa sababu ameamua kwenda, huwezi kujua, pengine inaweza kaenda kuwa ni mwanzo mwingine mpya. Lakini binafsi naona ana wakati mgumu katika klabu ya Pyramid kwenda kufikia ufalme ambao alifanikiwa kuweka Yanga Afrika.
Ndio, mimi bado nipo kwenye umri miaka 29 na kwenda na mkataba wa miaka 2. Ikitokea hajafanya vizuri kutokana na miongoni mwa hizo sababu ambazo amezizungumza, akarejea hapa akiwa na umri wa miaka 30, akajiunga labda na Yanga Afrika, timu yake ya zamani, au timu yoyote ile inashiriki ligi kuu Tanzania bara, baada labda huko kushindana ama kumaliza mkataba wake, unadhani tutamuona Mayele yule ambaye tulikuwa tunamuimba kabla ya kutimka katika ligi ya Tanzania kama atarejea kutokana na umri?
Kwanza saizi anaondoka akiwa na miaka 29.
Ndio.
Manake kama akifanikiwa kwenda kumaliza mkataba wake itakuwa ni miaka 31. Kwa hiyo even if hata energy haiwezi kuwa the same.
31, ndio.
Energy hiyo kadri unazidi kutoka kwenye miaka 27, manake unachoka kwa kasi zaidi. Kwa hiyo anaweza akarudi, lakini asiwe na akawa na kasi ile ile, lakini asiwe na fomu ambayo alikuwa nayo wakati anaondoka, kwa sababu umri utakuwa umesogea pia, lakini pia na mahitaji.
Yes.
Leo hii tunaizungumzia Yanga ya mwaka 2023 kwenda 24. Maana kama atakwenda kurudi, maana tunazungumzia 2026 plus. Sasa 26 Yanga atakuwa wapo kwenye standard zipi? Wapo kwenye level zipi? Kwa sababu hata ukiangalia Yanga ya mwaka juzi sio Yanga ya mwaka huu. Kwa hiyo siku zote timu zinaendelea kupiga hatua, na ukiangalia malengo walionayo Yanga ni kuhakikisha kwamba kwenye kila msimu wanabadilika, kwenye kila msimu kwenda kwenye level ambazo zitawafanya waweze kuwa tishio barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo pengine inaweza kufikia hatua kule mkataba wake umeisha, huku tayari nafasi yake inakuwa imekosekana. Aliondoka Makambo akiwa shujaa, amerudi amekosa nafasi kwa sababu amekutana na Yanga tayari sio ile ambayo aliiacha yeye ambaye alikuwa ni kinara.
Ndio.
Amekutana na Yanga ambayo ina watu wengine, ina system nyingine na Taratibu nyingine, akaja akastruggle akashindwa kuwania namba akaondoka pia. Kwa hiyo hata naye pia ajue kwamba sio kwamba klabu itakuwa imekaa static inamsubiria yeye, hapana. Klabu kila siku inapiga hatua, na uzuri ukiwaangalia mission vision ambazo wanazo viongozi wa Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said, wamekuwa wako makini sana, wanajaribu kuweza kuona kwenye kila msimu wanasogea hatua mbele moja. Malengo yao ni kuhakikisha kwamba klabu inakwenda kubi transformed na kuwa miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika, na huwezi kuwa mkubwa barani Afrika kama utakuwa hauna mafanikio kiwanjani, lakini kama vile utakuwa hauna nguvu ya kiuchumi. Unaweza kuona jitihada wanazozifanya kuingia mikataba mbalimbali na mabenki, kusajili wachezaji wanachama kupitia mabenki, ni vitu vingi vingi wanafanya. Kwa haya yote ukienda kuyachanganya utagundua kwamba ni timu ambayo kwenye kila baada ya mwaka mmoja inatamani kuona ikisogea hatua nyingine. Kwa hiyo mchezaji ambaye ameondoka mwaka 2023, baada ya miaka miwili pengine anaweza akaja akaona siti yake haipo tena.
Okay. Sawa. Tutamatishe kwa kutazama sasa labda somo lipi ambalo Fiston Kalala Mayele ametuachia hasa katika ligi yetu na katika timu ambayo pia ameondoka. Alikuwa mchezaji yupo kwenye piki, ameondoka, wachezaji, timu, mashabiki na hata ligi ilikuwa pia inahitaji aendelee kuwepo kwa sababu alikuwa kama icon pia ya ligi yetu. Ukijaribu kutazama kuna baadhi ya klipu zikiwa zinaonyesha ligi mbalimbali wachezaji wake kwenye kusherehekea wanatetema mataifa tofauti tofauti. Kwa haya ambayo ameyafanya Fiston Kalala Mayele akiwa katika ligi ya Tanzania kwa misimu miwili, lipi la kujifunza?
Nafikiri la kwanza ni vema kwa wachezaji wengine kuweza kujifunza kujua kwamba kuachana na klabu yako na sehemu nyingine sio uadui na wala sio ugomvi, ni biashara.
Okay.
Kwa hiyo ni vema ukatumia njia zilizo rafiki na njia sahihi kuweza pengine kushinikiza kuondoka kwako au kuweza kuruhusu uongozi kukuruhusu kuweza kuondoka. Njia za matafaruku, mafarakano sio njia sahihi. Sakata la Mayele limechukua muda mrefu, mwenyewe amekiri, wamekaa vikao zaidi ya kikao kimoja na viongozi walikuwa wanamtaka, wanatamani aweze kuendelea kubakia ili waendeleze pale ambako walikuwa wameishia, lakini kutokana na zile sababu za kutoa changamoto mpya bado ilimlazimu kuweza kuwa mvumilivu. Amekaa mpaka siku ya mwisho hiyo ya kufunga dirisha, wanakuja kumwachia anaondoka, lakini bado anaendelea kuwashukuru viongozi kwa sababu akiamini kwamba bado ana nafasi ya kuja kurudi tena. Kwa hiyo ameondoka kwa wanayanga, lakini wanayanga wataendelea kumuona shujaa kwa sababu angeweza kuwapa maumivu mara mbili. Angeweza kuondoka na kuachia magomvi na mafarakano ambayo mwisho wa siku unafanya watu wasikumbuke kwa mazuri, lakini naamini kwa hivi alivyoondoka hakuna mwanayanga ambaye atapenda kuona Mayele akienda asifanikiwe. Wataendelea kumuombea. Lakini jambo la pili, atufundisha kwamba unaweza ukaenda sehemu ukiwa kama mtu wa kawaida, lakini ukaweka nia na jitihada ukaja kuondoka kama shujaa. Alipoingia Yanga hakuna ambaye alimjua Mayele, na bado Yanga hawakumwamini.
Kuna alikuwa na muimba, yes.
Yanga hawakumwamini, ndio maana wakaamua kubadilisha Makambo. Sababu kama wangemwamini wasingemwita Makambo. Kwa bado hakuna ambaye alimwamini, lakini amekuja kwenye klabu ya Yanga akiwa kama nafikiri alikuwa ni mfungaji namba 2 kule Kongo, alipata dhiaka nyingi, lakini yeye alistiki kwenye kuprove on the pitch, na kweli ameweza kuthibitisha leo hii anaondoka akiwa shujaa wa klabu. Kwa hiyo kumbe unaweza ukaenda sehemu kama mtu wa kawaida baadaye ukaja kuondoka kama shujaa. Kikubwa ni kujitoa, lakini pia ukiangalia hata mwenendo wa maisha yake nje na ndani ya kiwanja, alikuwa ni mtu ambaye unaona ana discipline ya hali ya juu, kuanzia kwa wachezaji wenzake, mtu ambaye alikuwa na utulivu wa hali ya juu. Nafikiri toka amekuja Tanzania hajawahi kupata red card, na hata kama utatoa kadi za njano si kama kupata ngapi, sikumbuki. Mtu ambaye alikuwa na upendo wa hali ya juu, ana huruma, ana fair ya hali ya juu, anatumikia, lakini pia alikuwa anapambania klabu. Hatukuwahi kusikia pengine malalamiko labda ya kutotaka kucheza na vitu vingine vingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekamilika, jamaa ni professional, ni mchezaji ambaye wa kulipwa, ambaye ameonyesha kwamba kama ukiamua kutumikia kazi yako unaweza kufikia malengo ukaisaidia klabu yako, lakini pia ikawa ni sehemu ya wewe kuweza kufikia ndoto zako.
Ndio.
Leo hii wasingemuona Pyramids kama ingekuwa Yanga hawajamdhamini, hawajampa nafasi ya kuonyesha kile ambacho wanacho na kuwafikisha pale walipo.
Yes.
Kwa hiyo ukitumikia klabu haiwi tu mafanikio ya klabu, no, na wewe pia unatengeneza future yako iliyo bora kwa baadaye. Kwa hiyo leo hii ameweza kuongeza kipato, ameongeza profile yake, kwa sababu kucheza ligi ya Misri sio kitu kidogo.
Okay.
Ligi ya Misri ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika, ndio ligi nafikiri ndio ligi namba 1 kama sikosei.
Namba 1 Botora, yaona kama namba 2.
No. Mbili nafikiri mbili naona. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ameweka CV nzuri, ameweza kusogea juu. Kwa hiyo haya yote ni kutokana kati ya ushirikiano baina yake yeye na klabu yake na wanachama wa klabu ambao siku zote wataendelea kumkumbuka kama ni shujaa ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio. Mimi nikushukuru sana brother.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio.
Ni Dominic Salamba huyo, tumezungumza kimichezo michezo zaidi, lakini kubwa zaidi jinsi ambavyo ameaga Fiston Kalala Mayele katika klabu ya Yanga Afrika. Sasa anakwenda kupata changamoto mpya huko Misri, kunako timu yake mpya ya Pyramids. Mimi naitwa Nicholas John. Wakati wote tulikuwa tunazungumza hapa Sports zaidi kupitia Data Sports no blah blah. Nyuma ya kamera ni Brian James. Nilikuwa nazungumza naye ni mchambuzi namba moja kwa upande wa michezo na burudani kwa hivi sasa, si mwingine ni Dominic Salamba. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini lai yangu ni kukukumbusha wewe, endelea kuwezeka nyumba yako kupitia Mabati Bora TZ. Hii ni kampuni ya Kitanzania, wanazalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo na mfano wa kigae, bila kusahau pia inapatikana kwa rangi zote na ubora wa hali ya juu. Kanunue bati kwa bei ya kiwandani, lakini kama haitoshi, unaponunua bati kupitia kampuni bora ya Kitanzania utapata pia misumari pamoja na usafiri popote pale ndani ya Tanzania. Mikoani bati zako zinapata kutumwa. Shughuli yako ni moja, kulipia tu bati, alafu usafiri waachie wenyewe, watakuletea mpaka nyumbani kwako. Habari njema zaidi bwana, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Na waranti yake sasa. Hii haijawahi kutokea, miaka 10 ya uangalizi. Unaweza kununua bati wewe alafu kijana wako baadaye ndo akairejesha. Unaweza kununua bati ukiwa na miaka 50, waranti yake miaka 10. Una miaka 60 hauwezi kutembea, alafu bati unaiona yeye leo, unaambia kijana, hebu itafunda ngoe bati nirudishe kiwandani. Mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Fanya hivyo uwezeke nyumba yako kupitia kampuni bora ya Kitanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no blah blah.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.